Kwa sababu huu ni mpira, yani hauwezi kujua kwamba nini ambacho tutakutana nacho siku ya kesho. Na Yanga of course kwenye jiji la Mbeya wana kumbukumbu ya kupoteza dhidi ya Ihefu. Lakini Ihefu haipo tena Mbeya. Lakini hii ni timu mpya ambayo wanaenda kukutana nao kwa mara ya kwanza kwenye historia ya mpira wa Tanzania. Ndio mara ya kwanza zinakutana hizi timu kwenye mashindano yote, na hawajawahi kukutana kwenye FA wala kwenye nini, ndio wanakutana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mnapokutana kwa mara ya kwanza kuna vitu vingi vinaweza kwenda kutokea ambavyo vinaweza kwenda kuwashangaza walio wengi, kwa sababu hawa wachezaji wa Ken Gold ni wachezaji ambao hawana ubora sana na wachezaji wa Young Africans, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo wa kwenda kupania kucheza vizuri kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Na wakishapania kwenda kucheza vizuri dhidi ya Young Africans, manake kuna improvement ya performance itaongezeka kwa wachezaji. Kwa hiyo ikishaongezeka kwa wachezaji, hiyo inaweza kuwashangaza muda wowote ule. Lakini to me ni kauli tu ambayo imetengeneza tu ile hali ya kuiheshimu Ken Gold, lakini kwenye uhalisia ni kwamba Yanga wana quality bora sana na wako kwenye performance bora sana, kitu ambacho kinaweza kwenda kuwapa ugumu sana Ken Gold kwenda kupata hata sare kwenye mchezo dhidi ya Young Africans. Mi binafsi sitashangaa kuona Ken Gold wanaruhusu hata kwa idadi ya magoli zaidi ya 4, 5 na kuendelea, kutokana na kile ambacho Young Africans wamekuwa wanakifanya mara kwa mara dhidi ya wapinzani ambao wamekutana nao wakiwa na quality ndogo tofauti na wao, wamekuwa wanawaadhibu kwa idadi kubwa sana ya magoli.
Katika dakika 360 ambazo Ken Gold wamecheza ligi kuu msimu huu hawajafanikiwa kuondoka na alama hata moja, na mbaya zaidi ndio timu ambayo pia imeruhusu mabao mengi kuliko timu nyingine yoyote. Wanakwenda kucheza dhidi ya bingwa mtetezi Gwamaka. Nafasi yao iko wapi kwenye hii mechi?
Nafasi yao ni ngumu. Nafasi yao ni ngumu kwa sababu timu ipo katika hali mbaya. Kila mtu anaidiscuss Ken Gold sasa hivi imekuwa sio nafasi ya kudiscuss timu ambazo zinaongoza ligi. Watu wanaidiscuss Ken Gold kutokana na ndio ambao walifanya vizuri championship na watu waliitambua sio kwa promotion, walitambua kutokana na matokeo ambayo walikuwa wanayapata. Walipata nafasi ya kuwa mabingwa dhidi ya Pamba, yuko pale Biashara, Mbeya Kwanza, TMA Stars, Polisi. Ukiwa unafungua zile timu 16 mwanzoni mwa msimu, ulikuwa huwezi kuipa nafasi Ken Gold ya kuwa bingwa. Unaweza ukaipa nafasi ya kupanda, lakini sio kuwa bingwa wa championship. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanatamani kuitazama ni klabu ya aina gani. Hicho ndio kitu ambacho kinapelekea mpaka sasa hivi imekuwa inazungumzwa sana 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 sana, na kila unapopita watu wanadiscuss Ken Gold, sio tu kuelekea katika mechi dhidi ya Yanga, kwenye mechi zote ambazo wamecheza na matokeo ambayo walikuwa wanayapata. Yaani mategemeo ya watu walikuwa kuiona klabu ya Ken Gold iwe na mwendelezo kama wa Pamba ambao wako nao, sio kufanya vizuri zaidi, lakini kuonyesha kwamba hii ni timu ambayo ilipanda ligi kuu sio kwa bahati mbaya, lakini kwa namna ambavyo inavyoonekana kwa mtu ambaye hajawahi kuitazama Ken Gold anaweza kafikiri msimu uliopita wa Championship League ulikuwa ni msimu mwepesi kwa sababu kwa timu ambayo inaonekana. Kwa hiyo ni mechi ngumu kwao, lakini hii ni mechi ya pili kwa kocha akiwa na kaimu katika ile nafasi Jumanne Chale. Mechi iliyopita alijaribu kuwaingiza vijana wake wengi ambao walipata nafasi ya kuwatumia Dhidi ya Kagera.
dhidi ya Kagera.
Abdi Bilal Bilu alirejea kwenye kikosi, Charles Masari alirejea kwenye kikosi, Martin Kazia alirejea kwenye kikosi, Abuke na Rubinda pia alirejea kwenye kikosi. Goma Telazi pia alianza, Ahmad Nasolo. Kwa hiyo alianza kuwapa nafasi wale wachezaji wake wengi ambao walifanya nao kazi. Na katika wachezaji ambao wamekosekana katika kikosi chake kwenye wale walifanya nao kazi ni wachezaji wawili tu. Maana unamzungumzia Matias Magdala Robert katika eneo la kiungo ambaye alihamia Mashujaa na Edgar William ambaye yuko Fountain Gate.
Dimbani. Dimbani.